Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na maoni ya watu hapa baada ya Anjella kuja na kusema kwamba bwana amenunua cheni ya milioni 7. Kwa hiyo sasa maoni ya watu yamekuwa ni mengi. Anjella, vipi mama, mziki kumbe unalipa. Anjella, vipi mama, unaanza kununua cheni ya milioni 7 wakati bado unaumwa miguu. Anjella, vipi mama, unanunua cheni ya milioni 7 wakati unatembelea gari ya milioni 5. Anjella, vipi mama, unanunua cheni ya milioni 7 wakati huna hata kiwanja. Anjella, vipi mama? Kwa maoni ya watu yamekuwa ni mengi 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 sana, na Karima Story amekuja kusanua zaidi, anasema hiyo video ambayo Anjella kaweza kuiposti ambayo inaonyesha amenunua cheni ya milioni 7, jamani, hiyo hajanunua milioni 7, ni kwamba ameamua tu kuficha ficha, lakini ukweli ni kwamba amenunua milioni 50. Sasa tuamini nani? Tuamini chawa au tuamini msanii mwenyewe? Msanii anasema kanunua milioni 7, chawa anasema kanunua milioni 50. So huyu hapa anasema kwamba wewe naye tutolee ujinga hapa, milioni 50 unaijua wewe au unaonaga tu kwamba au unaongeaga tu ushabiki mavi kwa sababu kwamba hii mbona nimeiona Kariakoo leo tena kwa muha mmoja hivi tena hivi hivi, hakuna dhahabu hapo, tumepigwa. So wataalamu wa mambo wanasema cheni kama hii ya Anjella wameiona Kariakoo kwa muha mmoja hivi machinga ambaye anauza. Huyu hapa mwingine anasema kwamba ana gari ya milioni 12 alafu anunue cheni ya milioni 50. Hivi huwa mnatuchukuliaje sisi mbwa nyie? Sasa kwamba acha dharau wewe, Crown sio milioni 12, Crown used ina milioni 6 ile. Jamani, watu wanadharau. Eti Crown used sio milioni 12, Crown used ile ya Anjella na milioni 6. Sasa kwamba nimecheka jamani, da yani wabongo. Kwa sasa kwamba yani mtu anaumwa anashindwa kwenda kujitibu alafu anawaza kununua cheni ya milioni 7. Jamani, huu si upuzi huu? Sasa kwamba cheni ya milioni 50 gari la kupewa tena Crown. Anasema ndo maana bila kupewa kwamba anasema maana bila kupewa gari angeendelea kupanda daladala. Leo mnatuambia cheni ya milioni 50. Hivi Karima Story unatuonaga sisi mamburura eh? Anasema haya, onesha sasa hiyo risiti, acheni kuongeza sifuri sifuri. Bosi wake tu anavaa cheni zenyewe zenye kutu, alafu Anjella aje anunue cheni ya milioni 10 na milioni 50. Kwa sasa kwamba cheni 5,000 pale Tandika unaipata kama hiyo. Kwa sasa kwamba hii ni silver fake, alafu hata hizo OG hata 50,000 haifiki. Kwa sasa kwamba tuoneshe vyako basi. Anasema kutoka kuimba sokoni mpaka leo alipo ni hatua kubwa sana. Unaona bwana eh? Kwamba huyu hapa anasema Anjella kafanikiwa japo sio sana, lakini kafanikiwa kutoka kuimba sokoni live mpaka hapa alipofikia ni hatua kubwa sana. Kwa sasa kwamba hatua kubwa hatukatai, ila asitudanganye sisi sio watoto. Anunue cheni ya milioni 50 alafu asahau kutibu mguu wake. Anasema ambao hata video wanamchukua juu juu. Acheni ushabiki mandazi nyinyi, kwenye ukweli tuwekeni ukweli. Anasema tusisifie kwenye uongo. Unaona bwana kwamba anasema tusifie kwenye ukweli, kwenye uongo tukatae. So Karima Story ndo kaweza kuchanganya watu zaidi, kwa sababu kwamba kama Harmonize cheni zake zilipata kutu, huyu si tutaona hadi ule utandu kabisa wa kijani tunaonaga kwenye tofali za vyoo vya kulenga. Anasema kama Harmonize cheni zake zilipata kutu, huyu si tutaona hadi ule utandu kabisa wa kijani ambao tunauonaga kwenye vyoo vya kulenga, kwenye tofali, kwenye vyoo vya kulenga. Kwa sasa kwamba haikuwa kutu, anasema ila haikuwa kutu jamani, mbona sasa hivi zile kutu hatuzioni sasa kwenye hizo cheni? Kwa sasa kwamba kwa akili yako nadhani atarudia cheni moja kila siku.
Anavaa tofauti tofauti kwa sababu aliyazoa pale Tandika kwa gharama nafuu, bukubuku tu yale. Jamani. Sasa kwamba kwani cheni si zile za Konde Boy ndo zilikuwa na kutu au? Kwa sasa kwamba sasa si anazo nyingi ndio maana unaona sasa hivi havai tena zile zilizoonekana na kutu. Kwa sasa kwamba kaka, kwani zile za Harmonize si pure diamond au ni feki? Anasema kwani cheni za almasi zinapataga kutu? Huyu mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema mziki unalipa kweli bwana. Kama Anjella leo ananunua cheni ya milioni 7. Kwa sasa kwamba ni bora angeimba sokoni au alipofika wabongo jamani, kaeni kwa kutulia. Okay, huyu hapa anasema kwamba je, ni bora angeimba sokoni au hapo alipofikia? Kapiga hatua kubwa, inabidi tumpongeze. So hata milioni 7 huenda akawa na uwezo wa kuipata. Huyu mwingine anasema kwamba wasanii mwache uongo jamani, mnatuchekesha, mnatuvunja mbavu jamani. Kwa sababu kwamba milioni 100 sio milioni 50. So Kaima Story wanazidi kumkejeli kwamba hizo cheni amezinunua milioni 100 na sio milioni 50. Kwa sababu kwamba dada ashakuwa Baba Levo huyo. Huyu mwingine anasema kwamba Baba Levo hasemi uongo ila uchawa uko pale pale. So huyu hapa anasema Anjella kwa sasa hivi ni kama Baba Levo kwa sababu Baba Levo ndo mtaalamu wa kuongeza sifuri sifuri. Huyu hapa anasema kwamba Baba Levo bwana asemagi uongo. Baba Levo anasemaga ukweli. Kwa sababu kwamba jamani, unafiki ni mbaya sana. Kwa sababu kwamba cheni ya silver gramu 1 70,000 ndo iwe milioni 50. Acheni uongo. Kwa sababu kwamba feki zipo nyingi Kariakoo kibao tu. Kwa sababu kwamba siange tibu mguu kwanza jamani, kabla hajaanza kufanya manjonjo ndo yafanya. Kwa sababu kwamba kama ile micheni ya bibi. Kwa sababu kwamba yeye kasema milioni 7, huwa anasema milioni 50. Sasa mkweli ni upi? Kwa sababu kwamba cheni za Kimara bunyokwa hizo, bukujero tu. Kwa sababu kwamba ushamba jamani, acheni. Unashindwa kwenda kutibu maradhi ya mguu wako, unaanza kununua mavyeni. Kwa sababu kwamba mziki gani huo unalipa? Kashindwa kupata hata chumba kimoja, bosi wao akawasomba wote sehemu moja, wanajibiana. Anasema kashindwa kwenda hospitali kutibiwa. Okay, anasema kwamba bosi wao kawasomba wote sehemu moja wanajambiana, kashindwa kwenda hospitali kutibiwa huo mguu. Anasema akivaa reba haimtoshi. Anasema kwamba akwende zake huko, cheni ya bati ya buku Manzese hiyo.